Ojwang Opiyo. Natoka eneo la Homa Bay County, Kabondo Kasipul Sub County. Village yangu ni Kakot, location ni Kokwani. Kufikia jana mchana mwendo wa saa 7, baada ya kufanya kazi ya shamba asubuhi na familia yangu, kijana wangu ametengeneza shamba la mboga hapo chini ya boma. Yeye alikuwa anashughulika na mboga yake na mimi nashughulika na mambo ya kupalilia mahindi. Baadaye tulirudi nyumbani, akaniambia anataka kuenda kuchukua miti kuja kupanda Ringa. Nikampatia pikipiki kuenda Ringa na kurudi. Akaniambia kwamba amerudi na mama yake akatukaribisha na chakula. Wakati tunakula, mimi na baba yake mdogo tulikuwa tuko kwa nyumba, yeye na mke wake pamoja na mtoto wake na mama yake walikuwa wanakula nje na watoto wengine wa ndugu yangu. Nikasikia sauti ya pikipiki inakuja hapo kwenye boma. Nikatoka ndani ya nyumba ili nilaki wageni ambao wamekuja kwangu, maana ni kawaida yangu wageni wakija mpaka wakaribishe. Walipoingia na pikipiki, pikipiki zilikuja tatu. Pikipiki mbili zilikuja kwa nyuma ya boma, moja ilikuja kwa mbele ya boma. Hizo pikipiki zilikuwa zimebeba watu wawili kila pikipiki. Walipofika nikawaambia karibuni, hapa ni kwangu. Wakajitambulisha kwao, wao ni maafisa wa polisi. Mmoja anaitwa Sigei, mwingine nimemsahau jina lake, ni mtu wa kutoka Ugenya. Na wakajitambulisha hivyo mpaka wakamalizika. Na wengine wa kutoka Mawego walikuwa wamechanganyikana. Sasa wakasema wamekuja, huyo kijana wako ambaye ameketi hapo chini ya jiwe, maana walikuwa wamekaa kwa jiwe hapo nje ya nyumba wanakula mboga. Hata hiyo mboga hakula ya kutosha. Hata wakawa wanacheka hapo nje kwamba kwani tumekuja na pingu, mtu hawezi kula. Hakula. Wakamchukua wakamweka pingu. Nikauliza kwani amekosea nini? Wao wakasema ya kwamba kuna boss wake, kijana wangu amemtusi vibaya sana katika Twitter, walitamka X. Sasa nikauliza ni boss gani? Wakasema huyu bwana Segei akaniambia kwamba mzee, usiongee maneno mengi, wewe tufate police station Mawego. Nikashika njia, maana wamemweka katikati, mmoja mbele mmoja nyuma, yeye amekaa katikati. Mimi nikachukua pikipiki pamoja na kaka yangu yule ambao tulikuwa tunakula pamoja, hata sikuosha mikono. Tukashika njia, hata kuko kula sikumaliza kula. Tukafuata huko Mawego. Tulipofika huko tukapata Madam Osias pamoja na wao akiwa anahojiwa hapo.